Mtazamaji wa Global Online TV, it's another time tunakutana tena ndani exclusive interview. Ni kipi? Leo niko na mwanadada mrembo kabisa. Hii ni mali ya Tanzania. Namzungumzia Nicole Joyberry. Mambo
Mambo poa, sijambo.
mzima? Ningependa wakumbushe Watanzania wewe ni mtoto kutokea wapi?
Naitwa Nicole, nimezaliwa Iringa. Mimi ni Mpare na Mhehe wa Iringa, nakaa Dar, nakaa South Africa.
Nice. Wewe ni moja kati ya warembo ambao wamepata umaarufu kwa muda mfupi. Yaani ile marriage imekuja tu, imeanza ghafla, imekuwa kubwa mpaka sasa hivi tunazungumzia ni mtu ambaye ametokea kwenye video ya Harmonize. Ni kitu cha mara pap. Hebu nieleze ulikuwa wapi before na mpaka sasa hivi imekuwa hivi?
Before nilikuwa sipo sana Tanzania 100%, ila sasa hivi nakuwepo Tanzania at least kila miezi miwili ama kila mwezi nakuwepo. Nadhani hiyo ni sababu watu wengi wanakuwa hawanifahamu huku kuliko ambako nchi zingine naishi.
Na hususan kwa kipindi hiki cha corona, makazi yako zaidi yako wapi? Kwa sababu tumeona sasa hivi watu wengi wanakuwa wanatulia sehemu moja. Kwa wewe hatua zipi umezichukua na unapenda sana kutulia kwenye mazingira gani?
Mimi niko nyumbani kwangu Salasala, so I'm doing self isolation. Pia najali sana tahadhari ambazo zinatolewa na serikali juu ya corona na kujikinga kwake.
Yep.
Yeah.
Sawa. Let's talk about wewe, uhusiano wako wewe na Harmonize. For the first time tulikuona kwenye video ya Uno, and this second time pia tumekuona kwenye Bedroom ambapo umetokea kwenye video nyingine tena ya Harmonize. Nitaka kujua uhusiano wako wewe na Harmonize ulianzia wapi na ilikuwaje mkafahamiana?
Sikumbuki nilimfahamu vipi. Sikumbuki nilimfahamu vipi like
Mbona unacheka?
no, mi huwa nacheka cheka tu, life is too short. Sikumbuki nilimjulia, sikumbuki lakini nimetokea kwenye video yake, ni mwanamuziki mkubwa nchini kwetu. Yeah.
Okay, na pengine ukaribu wako wewe na yeye, kwa sababu tunajua watu lazima mwanze kufahamiana, au pengine tu kwenye mitandao au mlifahamiana before, yani ile connection kati yako wewe na Harmonize ilianzia wapi?
Sikumbuki ila ni rafiki yangu, mi namheshimu kama kaka pia. He's a good friend. Yeah.
Haikukuia vigumu kufanya naye kazi? Ni mtu aina gani?
He's humble, very focused, anajali sana kazi, anaheshimu kazi pia, mstaarabu, hana tamaa za hapa na pale.
Hana tamaa za hapa na pale. Ndio kitu kikubwa ambacho umekiona kwake.
Yeah, mi nimeona hivyo, mwanaume jali kabisa, mstaarabu, ameoa pia.
Lakini pia tumeona kwenye video ya Bedroom mambo sio poa kwa jinsi ambavyo mmeact, mwenendo mzima. Nafikiri pia hata maana ya nyimbo ilitaka iwe hivyo. Kwa upande wako haikuwa ngumu kufanya kazi ya namna ile, like kuact kama ni mwanaume wako uko naye chumbani, na ukizingatia umesema ni mwanaume ambaye ameoa na vitu kama hivyo.
Mi nilikuwa naangalia kazi. Kazi ni kazi. I'm so careful na kazi. I'm professional. Mi haikuniwia vigumu kwa sababu si tulikuwa tuna act. Yeah. Tulikuwa tuna act. Hakukuwa na chemistry yoyote between us. You know.
Alright. Pengine ni Harmonize ni mwanaume ambaye baada sasa ya kutokea kile kilichotokea kwenye video, haujawish au kutamani siku moja uje kuwa mwanamke wake kwa namna yote? Tunajua vinaweza kutokea vitu vingi, umenielewa, na ukiangalia ile video unaweza ukaona sio kwamba kwa kunani sana, lakini wewe kama wewe haukutamani hata siku moja uje kuwa mtu wake kwenye
No, ameoa. He is married and I believe he respects his marriage. Mimi ukiniuliza natamani au sitamani, unakuwa unakosea kwa sababu kaoa. Sijui kama ndoa gani, ndoa ya Kikristo hawaachane milele.
Ya ndoa yote iliyowekwa na Mwenyezi Mungu haiachanishwi kirahisi. Mimi namheshimu, kaoa. That's that. Tamaa sio tamaa, mi simtamani. Ya, sio vizuri kaoa. Ya.
Comment yako kwenye page yake ya Instagram baada ya kupost short clip ya video yenu ile, sisi wewe na yeye mpo, ulimwandika kama kuna kitu ambacho sasa tayari imetoka ukamwashiria kwamba akutafutie bebes.
Mimi nilisema nsije nikakosa bebes kwa sababu ya hii video. Ya, si mi na yeye tuna utani, tunataniana, ni kama mimi na wewe tuwe tunafahamiana, tunataniana. Ni kwa mtanie mshikaji wangu, sihitaji bebes, I'm single for a reason. Reason kubwa ni sijapata mume, sijatongozwa bado. Yeah.
Inakuwaje msichana mrembo kama wewe afu you are single like hell? How?
I've been single for a long time right now. Na sababu kubwa mimi sijui, lakini Mungu ataleta kwa wakati wake, na siwezi kumnyang'anya mtu mtu wake. Ikitokea mambo yamezidi, atakayepatikana labda mapenzi yamelegalega, nikaingia pia. Sasa tufanyeje? You know, life is crazy. So it's humans.
Oh yeah? Na hiyo comment inakuwepo inatokea mara nyingi, yani kuhusishwa wewe kutembea na wanaume za watu, na nakumbuka hata
Sina skendo ya kutembea na waume za watu. Unakumbuka nini? Which one?
that post from 50 Cent.
Waliassume mimi naweza nika stand as death. Death ni mpaka death inapowatenganisha wanandoa. So wakaweka utani kwamba mimi naweza nikawa ndo death yenyewe kabla death haijaja. Mimi sina skendo ya kutembea na waume za sijatembea na mume wa mtu. Ikitokea hapo baadaye mimi sio mkamilifu, ila plani sina. Yeah, plan sina.
Pengine next time mtu akatamani kufanya kazi na wewe, msanii yeyote, kama vile wewe ulivyotokea kwenye ngoma ya Harmonize na imekuwa viral kutokana tu na wewe jinsi ulivyo, tunaamini hilo. Inakuwaje?
It really depends uhusiano wangu na huyo mtu utakuwaje. Kama ni mtu wangu wa karibu na namchukulia kama rafiki, ndugu, kaka, dada, yes, I'll do it. Lakini kama simfahamu, tunaongelea pesa tu, mimi sitafanya. Video vixens hawalipwi pesa nyingi. Yaani wanalipwa hela ndogo ambao wenyewe hawawezi kujikimu hata kununua nywele. I cannot be a video vixen. Najitosheleza kwa kazi ninazozifanya. Level ya kuwa video vixen it was way back na sikufanya. So kwa sasa kuna kazi nyingi zaidi kama ukulima zaidi ya kuwa video vixen. Mi nitafanya video kama mtu huyo tunaendana kwa vitu vingi, ama ni mshikaji wangu sana, mtu ambaye namheshimu ama namjali. Hivi hivi it won't happen. Yeah.
Sawa, pengine ukulima ilianzia kwa kusema kwamba wewe ni mtu ambaye farmer. Hata ukiangalia kwenye page yako ya Instagram kuna sehemu imeonyesha uko Iringa, uko kwenye mazao hivi, unafuga na vitu kama hivyo. Pengine mtu akikuangalia wewe jinsi ulivyo, the way una spend, umeelewa, afu akaangalia na kitu unachokifanya, akirelate anakuwa haelewi. Alafu mtu ambaye anakupa ile statement kwamba huyu dada kuna vitu vingine anaongezea apart from kufanya hivyo vitu like kudanga, kuwa na wanaume wenye pesa, hizo statement unazichukuliaje?
Kuwa na mwanaume mwenye pesa sio chaguo langu. Mungu ananiletea mtu ambaye ana pesa, pia ananipenda na namkataa vipi? Wewe ungemkataa? Thank you. So kuwa na wanaume wenye pesa huwaga imetokea tu, mtu ambaye niko naye labda ana pesa. Kudanga sidhani kama wana hela ya kunilipa kwa sababu obviously nikiamua kudanga kwanza nitakuwa tajiri sana. Maana nitakuwa professional kwenye hiyo kitu, labda nilipwe hela nyingi sana. So kudanga toa, ukulima weka. Watu wanachukulia ukulima hauna pesa. Unadhani siwezi kuspend kwa sababu ni mkulima? That's very wrong. Mkulima ni among watu ambao wana pesa nyingi kwenye rate ya top 10 rich people. Mkulima yupo. You Google that. Mkulima yupo. Mimi mkulima najua strategies, nimeisoma kutoka kwa wazazi wangu, babu zangu. I know how to do business. Na mtu ambaye nitamfanyia wholesale baada ya kilimo changu kukamilika, Najua na deal na nani, ana pesa kiasi gani. It's all about connections na strategies. Kilimo kina hela sana. Let me change that mindset. Kilimo kina pesa sana. You can buy yourself anything you want. Yeah.
Thanks. Sasa let's talk about you now. Kuhusiana na wewe, the way you look, your body. Yani sasa hivi mwanaume yoyote kama si pia wanawake, yani mtu akikuangalia lazima ageuze macho yake kuangalia mara ya pili. Comments zinasema kwamba umejitengeneza plastic surgery, kuanzia kwenye boobs mpaka kwenye hips na vitu kama hivyo. I don't know, labda nikuulize sasa hapa right now niko na wewe na kutizama na uweke wazi hapa, ni kweli hilo?
We unanionaje kama man made hivi au we unanionaje? Natural. Thank you, so I'm natural. Ye mwenyewe nimemuuliza ananionaje. She thinks
Pengine nakuona kwa nje, kwa ndani sijaingia kukuangalia vizuri, but unaweza ukaweka tu clear wewe mwenyewe.
kwani tunaweza tukaassume niko swimming pool nikakutolea nguo ukaniangalia sasa hivi. I don't know. I'm natural. I'm so natural. Kujitengeneza kwanza kuna cost pesa nyingi ambazo ningefanyia vitu vya msingi sana. I'm natural. Yeah, 100. My boobies are natural. My booty is natural. My personality is natural pia. Yes.
Sawa. Pengine hii ni mara yako ya ngapi kufanya video ukiwa na mwanaume kitandani kama vile?
Mara yangu ya kwanza, honestly.
Haikukupa shida?
Shida kama?
Vile jinsi ambavyo zile acting, hata kuwa emotional kidogo na vitu kama hivyo.
No, haikunipa shida kwa sababu nyuma ya kamera kunakuwa kuna watu wengine. Ingekuwa mi na yeye tu, sasa hapo ndo ungeniuliza shida tukupata, ila kuna mtu cameraman, kuna mtu anageuza geuza taa nini, hakuna zaidi shot ya kitandani. It was really nice. Nadhani it was done under professional manners. Hakukuwa na tamaa zozote za kimwili kati yetu. Binafsi sikuwa na tamaa zozote za kimwili.
Kwa nini binafsi au yeye alikuwa nazo?
No, siwezi kumsemea. Yeye ni mtu mwingine, mimi ni mtu mwingine. Binafsi sikukuwa na tamaa yote, ila sasa hivi nikikaa nikiangalia, unaweza ukajua yeye kaipenda sana video yake extremely. Mimi pia nikiangalia sasa hivi ndo naona aka kipande mubashara, ila simtamani kimapenzi. Mi namwangalia tu na yeye ananiangalia tu, na uhakika tukikutana peke yetu hata chumbani tutaangaliana kama kaka na dada.
Usiku wa siku mnashoot video, inasemekana mlikaa kwa siku 3 mlilala pamoja. Kuna ukweli wote katika hili na hakikutokea kitu chochote?
Yeah, tulikuwa tunakaa apartment moja, vyumba tofauti. Yeah, kulikuwa na privacy, kila mtu ana privacy yake. Hakuna chochote kilichotokea kati yetu ambacho ni kinyume na kilichotupeleka South Africa. Yeah. Don't give me that smile. Yeah.
Sawa. Na pia video inaonekana sasa hivi nikikuangalia na kuona you have hiyo color ni nyeupe, lakini kwenye video kama umetokea mweusi. What's wrong?
Nadhani mwenye wimbo huwa hata ukiangalia picha zake anazopost Instagram huwa anaziweka zinakuwa nyeusi zaidi. Nadhani ana prefer hiyo color very dark, tofauti na the way that he really is. Au mimi nimeonekana mweusi zaidi kwenye video kwa sababu anapendelea rangi fulani yeye, labda na management yake, directors. Yeah. Sijajichubua. Yeah.
Unahisi watu hawajui na wangejua wangetamani kukaa karibu na wewe.
Ambacho nadhani watu hawajui, mimi ni mpole sana, mstaarabu sana. I'm way too polite to be true. Nikikutana na watu ambao hatujawahi kukaa huwa wanadhani labda I'm faking my personality. Mimi nimekuwa kwenye maadili mazuri sana. Yani I love my family. Mimi mstaarabu, mpole, polite. Kuna maneno mengine ukiniambia nashindwa kuyataja hata kama nayafanya. That's how too polite I am. Kingine I sing a lot. Kingine Ningefaa sana kuigiza, but I can't stand the cameras that much. Kingine napika sana, kingine I'm a good mother. Ninaweza kulea watoto wadogo vizuri. I'm a babysitter. I can do that for ages. Yeah.
Ni una rafiki star au ni mtu gani wako karibu ambaye ni star au unampenda wa kike?
Sina, kwanza sina marafiki kabisa. Let me make that very clear. Sina marafiki, sijazoea sana kuwa na marafiki tangu mdogo. I'm a loner. Ilikuwa shule getini, shule getini. Mastaa mi nawaonaga, sina urafiki nao kabisa, hasa wa kike, I don't, ukweli. Ila kama wapo wasinichukulie vibaya. Sidhani kama tuna urafiki ule ambao ilibidi niseme that's my friend. Yeah.
Thank you so much.
Pleasure.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mtazamaji wa Global TV Online. Nilikuwa na mrembo kutoka Iringa, Nicole Joyberry. Till next time tutakutana tena ndani ya exclusive interview. Shout out. Bye bye.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.